Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Ninatamani siku ya leo, wakati unatafakari kuhusu maisha yako, ujiulize, mimi nimesikia neno lake na kutenda, au mimi nimesikia neno lake na kurudi nyuma? Nimesikia kanisani neno limekuja kwangu, nilipotoka niliacha kanisani. Nilikwenda kwenye mkutano wa Injili nikahubiriwa. Nilipomaliza kuhubiriwa, neno la Mungu lilibaki pale pale. Mimi ni wa kusikia tu, si wa kutenda. Maisha yangu mimi hayaongozwi na neno la Mungu, lakini unasema na umeokoka, na unasema nimeokoka. Nilipomwambia yule mama, Bwana ameniambia nikwambie umemwacha, mwishoni akasema lakini Mungu hakosei, kama amesema amesema. Nikamwambia nenda katafakari, mimi sijajituma na sikujui na sikufahamu. Asubuhi ya leo Mungu anasema na mwanadamu ambaye anasema, mbona Mungu hujanifanikisha? Mbona hujanifanikisha? Mbona hujanifanikisha? Bwana anasema asikiaye maneno yangu na kuyafanya anafananishwa na mwenye akili, na huyo anayefanya nitamfanikisha, lakini asikiaye na asitende, huyo amefanana na mpumbavu ambaye amejenga nyumba yake kwenye mchanga, na udongo ukija utaiondoa ile nyumba. Wakati unatafakari neno hili, natamani ujiulize maswali. Hivi mimi ni msikiaji wa neno tu au mtendaji wa neno? Niliposema nimeokoka, najua maana ya wokovu au maisha yangu yamebaki ni yale yale? Na je, kuanzia leo nitabaki hivi hivi au nitageuka, niabadilika? Maisha yangu yakilinganishwa na asiyeokoka, asiyemjua Mungu, je, tofauti iko wapi? Maneno yangu, matendo yangu, mavazi yangu, je, kuna tofauti gani? Au mimi na yule asiyeokoka wote wanafanana? Ikiwa wanafanana, maana wokovu haumo ndani yangu, na imenipasa hivi leo kwenda mbele za Bwana. Yesu anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Anauliza, je, chumvi ikiharibika yafaa nini? Chumvi ikiharibika yafaa nini? Maana ni ya kutupwa njia panda na kukanyagwa kanyagwa. Mlokole, mtu aliyeokoka anayemjua Mungu, ni chumvi ya ulimwengu, naye ametegemewa kuweka utamu katika jamii imzungukayo. Wakimtazama yeye wamuone Mungu ndani yake, wakimwangalia yeye wamuone Mungu ndani yake, wakimsikiliza maneno yake wamuone Mungu ndani yake, wakimtazama tabia zake wamuone Mungu ndani yake. Ikiwa mtu aliyeokoka hana wokovu ndani yake, amefananishwa na chumvi iliyoharibika. Bwana Yesu anasema chumvi hiyo na itupwe njia panda na kukanyagwa kanyagwa. Mungu anajivuna ikiwa watu wanaomjua wanaishi maisha yapendayo yeye, na anasikitika akiona wale wanaomjua wanaishi kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Katika kitabu cha Mwanzo anasema najuta kumuumba mwanadamu. Alipoona uasi umezidi, anasema najuta kumuumba mwanadamu. Hebu tafakari, Mungu anajuta kukuumba au Mungu ana faida na wewe? Mungu anajuta kukuumba au Mungu ana faida na wewe? Maisha yako ni yale ya kumpendeza au ni yale ambayo ni aibu?
Hata mpagani ana nafuu kuliko wewe. Ni wakati wa kanisa kurudi katika hali yake. Mtu aliyeokoka ajulikane ameokoka. Jamii ijue ya kwamba yule ameokoka. Watu wajue ya kwamba mtu yule ameokoka. Na shetani ajue mtu yule ameokoka. Anasema katika Ufunuo, nazijua njia zako, maana wewe si baridi na wala si moto, bali ni vuguvugu. Anasema nami nitakutapika. Ee mtu wa Mungu, una nafasi tena mbele za madhabahu kumrudia Mungu wako na kujua ya kwamba waweza kufananishwa na mwenye akili, ukatoka kufananishwa na mpumbavu, ukafananishwa na mwenye akili. Yeye asikiaye neno la Mungu na kulitenda, naye amefananishwa na yule aliyechimba msingi akaijenga nyumba yake kwa mawe. Hata mvua ilipokuja haikuweza kuiangusha, maana imejengwa juu ya mwamba. Kusikia na kutenda ndicho cha kwanza, baraka huja baadaye. Huyo unayemtumikia ndiye mwenye baraka zako. Huyo unayemtumikia ndiye awezaye kukuinua. Huyo unayemtumikia ndiye aliyembariki Suleiman, ndiye alimbariki katika mali na utajiri wote. Yeye ni yule yule jana na leo, hajabadilika. Huyo unayemtumikia ndiye alimbariki Ibrahim ambaye ni baba yako wa imani. Katika yeye una urithi sawasawa na ahadi zake. Je, umesikia neno la Mungu na kutenda? Pengine yuko mtu anasema maneno haya yamenichoma katika moyo, nami nataka kuanguka mbele za Bwana, nimwambie Bwana, nilitarajia kuvuna lakini sikupanda. Nilitarajia kuvuna baraka lakini nilisahau ya kwamba yanipasa kupanda kwanza. Pengine yuko mtu alikuwa na huduma akaiacha, akasema sijaiona baraka, na mtumikiaje huyu Mungu, baraka yake sijaiona. Pengine ulitia uvivu katika kumtumikia Mungu kwa sababu baraka zake hukuziona. Majira haya Mungu anakupa nafasi tena, akisema njoo tusemezane, hata kama mmetenda dhambi mmekuwa wekundu kama bendera, oh, nitawasafisha na kuwatakasa. Ni wakati wa kutengeneza njia zako na kumwambia Bwana, niko hapa tena. Katika giza nilitembea nikapotea, lakini nimejua leo ya kwamba ilinipasa kusikia na kutenda kwa bidii sawasawa na neno lako, ili nikuitapo usikie. Basi kila mmoja sawasawa na jinsi ambavyo moyo wake unamwambia majira haya ni majira ya kwenda mbele za Bwana, ni majira ya kumwambia Bwana, niko mbele zako. Ni majira ya kumwambia Bwana, wewe ndio kunibariki, ndio kunifanikisha. Ni wewe Bwana, hakuna mwingine. Ni wewe Bwana, hapana mwingine. Pengine uliwaza unaweza peke yako mwenyewe, ukasema, je, Mungu ni nani? Haukuweka bidii katika mambo yako kwa ajili ya Mungu. Katika mambo yako Mungu hakupata upendeleo wa namna yoyote. Uliona ya kwamba ulifaa sana na kustahili sana. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, sauti ya Bwana Tena, ninakuita tena. Kila usikiaye moyo wake umekuwa mzito na atoke mbele. Kila usikiaye moyo wake umechoka na atoke mbele. Kila usikiaye moyo wake umechoka na maneno na atoke mbele. Tengeneza na Mungu wako. Neema yake inatosha. Neema yake inatosha. Mwana mpotevu alipewa urithi na baba yake, akatapanya mali zake zote, bali katika uasherati na katika uzinzi. Mali zilipoisha, alikwenda kwa mfugaji wa nguruwe, akajishibisha kwa mabaki ya chakula. Wala hapana aliyempa chakula. Siku ile ilipofika, aliketi akasema, nyumbani kwa baba yangu viko vyakula vingi, watumishi wanakula na kusaza, nami niko najishibisha na mabaki ya nguruwe. Alisema moyoni, nitarudi kwa baba, nitarudi kwa baba, nitarejea kwa baba. Ni majira ya kurejea tena, ni majira ya kurudi.